Shukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea pesa nyingi ndani ya kata yetu, na pesa ya kwanza walitupa milioni 40 tukajenga madarasa mawili katika kiwango cha ubora kabisa, na tukapata madawati 100 na viti 100 pamoja na ofisi ya walimu na mlango wa geti. Nashukuru sana viongozi wangu wa mkoa wa Singida, mkuu wa mkoa Peter Serukamba, Mheshimiwa DC Mrangiri pamoja na meya wetu wa manispaa yake Kiaratu, mkurugenzi wangu Mr. Jeshi, tunakwenda naye vizuri sana katika miradi ya maendeleo ndani ya kata yetu. Kingine kwa upekee kabisa nimshukuru sana mbunge wangu Musa Ramadhan Sima, ametuchangia katika mfuko wa jimbo shilingi milioni 5 tukatengeneza mageti kwenye soko kuu. Soko kuu tangu wakati wa ukoloni halikuwa na mageti, lakini kwa kipindi cha ndugu yangu Musa Sima mbunge pamoja na mimi diwani tumeshirikiana, tumeweka mageti zaidi ya 10 ndani ya soko letu. Hali ya ulinzi na usalama ndani ya soko ni nzuri sana. Kingine kabisa kwa pekee nipende kuwajulisha wananchi hasa wa manispaa ya Singida katika shule yetu ya Ipembe Sekondari, mpango wa elimu tunaendelea kutoa chakula kwa wanafunzi na ufaulu ndani ya shule yetu uko vizuri sana. 2022 tuko katika asilimia 95 na division 0 tumeziondoa. Kupata division 1 zaidi ya watoto 12 ni jambo jema la kushukuru na la kupongezwa sana. Kingine nilipende kumshukuru sana Askofu Baba Mafimbo, alikuja ndani ya shule yetu ya Ipembe Sekondari na alitupa vitabu vya science zaidi ya vitabu 100 na kwa gharama ya kitabu kimoja si chini ya shilingi 300,000. Kwa hiyo nipende sana kumpongeza na endelee sana kutusaidia katika wadau. Niliona namba moja katika kata yangu ni Mr. Mafimbo. Waandishi wa habari, naomba mpeleke salamu nyingi sana ili ajue kama tuko pamoja naye na tunaendelea kumwombea Mungu aendelee kuwa mtumishi mwema. Asanteni sana. Hali ya utekelezaji wa ilani ya chama changu cha Mapinduzi imekwenda vizuri. Nilifanya mkutano na halmashauri kuu ya kata yangu na walipitisha vizuri kweli, sikuwa na changamoto yoyote, na sasa hivi tunasubiri phase 2 mpango wa TACTIC ili tutengeneze soko jipya la kisasa pamoja na barabara za kuzunguka maeneo ya mjini. Lakini hali ya kisiasa kwa Ipembe ni nzuri. Namshukuru sana mwenyekiti wangu Lucia Mwiru, tunachapa kazi naye vizuri sana.